Fresh.
Mambo nasemaje?
Namshukuru Mungu.
Uko poa?
Niko poa sana.
Mbona kama mmekuwa wanyonge hivi?
Kwa wanyonge kwa sababu Tani anatutishia.
Wanyonge lakini wana furaha.
Mtani?
Anatutishia.
Nini ambacho mnachokiogopa? Na wakati mmetoka kuchukua ngao nyewe.
Hii mechi ya pili mfululizo anapiga tano ujue.
Anapiga?
Mkono tano ujue, mkono si mchezo.
Mkono?
Si mchezo ujue. Kwa hiyo hicho alichokifanya hapa, anafanya kwamba ligi iwe ngumu.
Ligi iwe ngumu.
Ligi itakuwa ngumu, ushindani ni mkubwa sana.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwa huu mchezo wa pili kuweza kushinda tano hapa katika uwanja wa Chamazi, unataka kuniambia labda mnahofia mtani sasa hivi?
Kumhofia tumhofie, ila tunaiona ligi ngumu. Pale kwenye nafasi ya kwanza pale juu kileleni. Pale kileleni tutapagombania sana. Hiyo ni vita kubwa sana.
Okay.
Sababu yeye atakuwa anakimbizia na sisi tunaendelea kukimbia.
Hofu imeanza kuingia mapema.
Hofu kwa namna anavyofanya hofu lazima. Huwezi kutengeneza useme mimi sio mshabiki ambaye sijui mpira. Naongea ukweli bana. Hofu lazima tuione hofu kwenye hichi kitu alichokifanya bana.
Katika kikosi cha Dar es Salaam Young African pale katika pichi, we nani ambaye unakuwa unamhofia?
Simhofii ila namuona mchezaji mzuri.
Okay.
Yeah, mchezaji mzuri namuona Pacome.
Okay.
Ni mchezaji mwenye quality nzuri sana. Mchezaji ambaye tunasema kwenye ligi ya Tanzania tunamuonea. Yule tumpeleke mbele, yule hata Everton anacheza bana.
Unasema?
Hata Everton anacheza.
Pacome?
Pacome kwa sababu ana utulivu, anacheza vizuri.
Hiyo imeenda hiyo. Hiyo imeenda.
Nafasi yake anaitumia. Nafasi yake anaitendea haki. Hata useme ukichezesha wachezaji pungufu, Pacome anaweza kuziba nafasi ya watu wawili.
Pacome.
Pacome yule. Namuona kabisa. Kwa sababu namna anavyocheza, kwanza anawaangalia wenzie, yani kama ni mchezaji ambaye anatengeneza wenzie wacheze wapi, wakae tengeneze pasi ipite wapi, yani namna anavyohangaika uwanjani. Kwa hiyo level zake ni level nyingine.
Kwa hiyo ikitokea katika nafasi Pacome akaja pale Msimbazi, nani ambaye anaweza kukaa nje?
Namna kocha atakavyotengeneza, lakini
Wewe ndo kocha sasa.
Mimi nikiwa kocha akija pale, nitamweka tu kwenye kikosi cha kwanza.
Nani atakaa nje?
Moja kwa moja ataingia. Moja kwa moja ataingia.
Nani atakaa nje?
Chama.
Siwezi kumweka Chama nje, naweza nikamwacha labda Luis Jose Miquissone, anaweza akasubiria kwa sababu
Akasubiria.
Kwa sababu amenenepeana sana.
atasubiria kwa sababu da Pacome bana nafasi yake ni nyingine kabisa.
Unamhofia sana.
Nampa nafasi kubwa.
Okay.
Na Aziz Ki pia ameenda kubadilika na kwa nafasi nyingine.
Sio Aziz Ki ambaye msimu uliopita.
Sio Aziz Ki na msimu uliopita. Msimu huu ni wa kwake kabisa. Aziz Ki anapiga chenga. Yaani kama kuna mtu alisema Messi. Siwezi kumfananisha moja kwa moja na Messi, lakini ana mabadiliko makubwa. Ni mtu ni improvement yake ni kubwa sana.
Okay.
Yeah.
Hebu ili swali tulihamishe kwako mzee wangu. Unahisi kikosi cha Dar es Salaam Young African kinaweza kufika finali kwenye klabu bingwa?
Da, hapana. Hapana.
Hakiwezi kufika.
Bado sana.
Bado sana.
Bado.
Nani umeenda mbali?
Unajua mimi
Sema tu ukweli utakuweka huru.
Subiri tusikize maoni yake.
mpira unaonekana Yanga na timu nzuri, lakini swala la klabu bingwa finali sio masiala shehe. Kule sio masiala.
Finali?
Lakini pia wamecheza shirikisho.
Kucheza shirikisho unajua Yanga alipata msimu mzuri ambao alikutana na timu mpaka yani shirikisho unakutana Marumo. Klabu bingwa hamna timu kama hizo. Na ndio maana hatua ya pili yuko na Al Merrikh. Baada ya hapo anaenda group stage. Zinapangwa pale. Kule kuna wanaume shehe. Yaani kule hata yeye mwenyewe rais anahitaji maandalizi ya wiki nzima kuiandaa timu yake. Unaenda kucheza na watu, hebu chekishia mfano tu ligi ya huku yuko Ronaldo huku nani huku ugaribuni.
Al Nassr.
Ya huko
Saudia huko Al Nassr.
Saudi Arabia.
Saudia wamewanunua mashabiki wa Raja Casablanca. Haijawahi kutokea nchi hii. Kwa huko tunakoenda huko ndo kwenyewe, huko achana nao.
Huku bado.
Huku bado.
Kwa Al Merrikh pale anatoboa.
Pale pale atatoboa, lakini sio kwa kushinda goli 7.
Kwa Yanga hii unayoiona inaweza ikafika hatua ya makundi.
Ya makundi wataingia, ila sasa sio kushinda goli 7.
Kundi wana
Okay.
Ya.
Makundi watafika, watatoboa mbele. Watavuka makundi.
Kuvuka hapo swali lingine hilo, kipengele kingine hicho. Ila makundi wataingia, ila kuvuka ni pagumu kwa sababu unaweza ukakuta Mamelodi National Ahli. Sasa National Ahli asipite kwa sababu ya Yanga.
Raja.
Kwa Yanga hii sio level ya Ahli.
Bado Simba ukituambia Simba hapo ndo level hiyo.
Ndio level zetu hizo. Kwa sababu Simba tuko nafasi nyingine unajua.
Yeah.
Ndio maana hata hatua ya mwanzo hii sisi hatupo. Tumetengwa. Unajua mtu kishaona mtu katengwa kwenda kucheza sehemu nyingine, unajua usimfananishe na mtu ambaye bado ndo anaanza kupiga hatua kwenye sehemu hii. Mtani tumemkaribisha kwenye hii hatua ambayo anacheza, tumemkaribisha. Namna anavyocheza hizi 5-5, Hizi tunaita mbio za sakafuni, japo wanaanza kutishia, lakini ni mbio za sakafuni. Labda hii ni baskeli ya ngongongo afu kwenye mteremko itaenda, ila ikishafika kwenye tambarare inaweza ikatulia. Hapo kwenye El Merreikh watasubiria kwanza, wakae vizuri, wacheze mpira sasa. Ndio tutamuona sasa Pacome abadilike zaidi, sababu ni Pacome anaweza akavusha hiyo nafasi. Unajua Pacome amemtengeneza kwa ajili ya kuvusha kwenye hatua nyingine. Kwa hiyo tumuone Pacome akivusha timu ya Yanga. Hatuwaombei mabaya sana. Tunawaombea watani waende, kama sisi tumefika robo, si ndio hivyo? Wafike na wao kwenye robo. Sababu huku shirikisho ndo wamefika kwenye fainali, wafike kwenye robo. Ndo wafike level ya kujifananisha sasa na Simba. Wafike kwenye nusu, waseme na sisi tutakiri sasa kwamba kweli mtani amesogea mbele zaidi. Kwa kipindi hiki tunamuona mtani anasogea, anakuja, kweli anatutishia ama ametutishia, kwa maana tuseme kwamba sisi tujipange zaidi. Kwenye ligi sisi tumeshinda goli 3, 2, 4 sababu ametuchokoza.
Lakini hapa katika hapo hapo swali la uzushi, kwa kikosi hiki cha Dar es Salaam Young African mliweza kuibuka na ushindi katika mechi ya fainali ya Ngao ya Jamii. Unavyoona nyie Msimbazi, wale Yanga, nani anamtamani sana mwenzake hata kesho?
Sisi tunamtamani hata kesho aje. Tunamtamani kwa sababu
Lakini umesema unamuogopa.
asimuogopi, ila ametutisha kidogo kwamba unajua mtu anaweza kutisha pepe ukashtuka, lakini usikimbie.
Usikimbie.
Kwa hiyo mmetishika lakini hamjakimbia.
Umeona?
Sisi tunamtaka mpaka kesho kwa sababu yani katika timu tunayoitaka nchi hii ni Yanga.
Hatuwezi kumuogopa, tunampaka kesho kutwa. Yanga.
Kwanza tuko na mwalimu Robertinho. Toka amekuja nchi hajafungwa na Yanga. Tunawataka mpaka kesho. Kwanza mimi nawaomba TFF ile mechi na Coast, kwani wasitupe na Yanga?
Mpaka kesho. Ya Yanga, Watubadilishie mechi ya Coast, watupe na Yanga.
Mnamtaka Yanga.
Tunamtaka hata kesho, yani hata waseme kesho icheze na Yanga, sisi tuko tayari. Sababu kwanza hiyo mechi itakuwa ngumu. Alafu namna tutakavyowafanya watasema kweli hii mechi ilikuwa ngumu.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo ushindani utakuwa ni mkubwa zaidi. Tutawaona kina Pacome sasa, ndio kina Pacome tunaambia sasa kutaneni na kina Jose Miquissone huko. Kutaneni kina Clatous Chota Chama, fundi wa mpira milele Tanzania tangu afike.
Afu umesahau na msimu huu ubingwa huko ndani ya Yanga na Azam.
Hakuna wa kumpita.
Yaani hizi timu mbili hizi ndio tutakazozinyoa vizuri msimu huu, pointi 6 6, yani 12.
Tuchukue ubingwa. Ndio tunataka tuchukue.
Sisi ndo wanatupa ubingwa msimu huu.
Msimu. Okay. Shukrani. Shukrani.